OSTV kwa ajili yako.
Yes, another big time. Kama kawaida tunasomana na kukutana kupitia OSTV Tanzania, channel yako ya Kinyamwezi kabisa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Professional Info Quick Time Mohao Hunter, I got right here kwa ajili ya kukujuza information za entertainment nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zinafahamika kwa jina la Info Quick. Inabidi ukae nazo kiroho safi, au sio? Story ya kwanza ambayo mimi niko nayo inamuhusu mkali Mnyamwezi anaofahamika kwa jina la Christopher Maurice Brown. Serikali na wazazi plus vyetu wanamfahamu kwa hilo jina, ila mimi nayo tunamfahamu kwa jina la CB aka Chris Brown. Bana, Chris Brown ameonekana na mpenzi wake mpya bidada ambaye anafahamika kwa jina la Gina Huynh wakati wa kushuti movie yao mpya. Na movie yao sio movie kama unavyojua, ila ni video ya wimbo mpya. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa mujibu wa Daily Mail Online, wawili hao wameonekana wakiwa karibu sana wiki iliyopita katika mitaa ya LA, inazungumzia Los Angeles, ambapo Chris Brown alikuwa anashuti video ya wimbo wake mpya wa kuitwa City Girls alomshirikisha mkala anaofahamika kwa jina la Young Thug. Sijui kama umenielewa hapo. Mpenzi huyo mpya wa CB bidada Gina, as I told you, ni fitness model, lakini pia ni raia kutokea nchini Vietnam, lakini rangi yake yeye ni kama mweusi fulani hivi. Bidada yuko sawa sana. E bana, penzi hili jipya la CB na bidada Gina limekuja mara baada tu ya kusemekana Chris Brown ameachana na baby mama wake bidada ambaye anafahamika kwa jina la Amika, na inasemekana wawili hao waliachana mara baada tu ya CB kumunfollow bidada huyo. Na nataka nikusanue kwamba Chris Brown na bidada Amika ambaye ni baby mama wake walibarikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Aeko, na hii ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2019 na kupelekea mkali Chris Brown aka CB kuwa na jumla ya watoto wawili. Namzungumzia mtoto wake wa kwanza anaofahamika kwa jina la Loyalty na huyu mtoto wa pili wa kiume anaofahamika kwa jina la Aeko. Kaa nayo hiyo kupitia mchongo wa OSTV Tanzania na mchongo unafahamika kwa jina la Info Quick. Ya bana, hiyo tunaipangusa and then tunaifungua story nyingine ambayo imetrend for today nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa huenda watu wengi duniani wataamini kwamba Kanye West ni chawa wa Donald Trump. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii imekuja mara baada ya Kanye West kutweet kumwombea Rais Donald Trump na mke wake wa kuitwa Melania kupona haraka ugonjwa wa COVID-19 na uzungumzia corona virus. So rais huyo wa 45 wa nchini Marekani amegundulika kuwa na ugonjwa wa COVID-19, anazungumzia corona virus, yeye na mke wake hivi karibuni tu, na wanaendelea na matibabu. Ushanisoma eh? Sasa na hiyo inayoonekana ni tweet ya Mnyamwezi Kanye West akiwa amededicate maombi kwa ajili ya Trump na mke wake kwa ajili tu apone ugonjwa wa COVID-19 haraka sana, kitu ambacho kitamfanya Kanye West kuonekana snitch. Nataka nikusanue kwamba mastaa wengi sana wamekuwa tofauti na Kanye West. Yani nikusanue kwamba Kanye West anaonekana snitch kwa superstars wenzake kutokana na yeye kumuunga mkono Donald Trump, na tofauti na Wanyamwezi wengine kama kina Jay-Z, John Legend, Rihanna, Snoop Dogg na wengine wengi ambao wao hawamuungi mkono kabisa yani Trump. Ila Kanye West since day one yani amekuwa yeye pamoja na Trump, kitendo ambacho Wanyamwezi wengine na mashabiki wa muziki duniani wanamuona kama ni msaliti hivi kwa wenzake. Ngoja tuone itakuwaje, lakini all in all tuendelee kuwaombea Trump na mke wake wapone haraka ili mambo yakae sawa. Nikusanue kwamba Trump anapambania tena kombe kuwa rais wa state pale, nazungumzia Marekani, katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 3 kipande kile pale, na mpinzani wake mkubwa ni Joe Biden. Ngoja tuone itakuwaje. Umeipata kupitia OSTV Tanzania na mchongo unaitwa Info Quick. Story nyingine ambayo nimekuandalia kupitia mchongo wa Info Quick imekuwa kama mafanikio hivi mara baada ya Wanyamwezi, namzungumzia 21 Savage na Metro Boom, mara baada ya albamu yao mpya inayofahamika kwa jina la Savage Mode 2 kupata mauzo ya unit 200,000 kwa wiki moja. Hii imekuwa mafanikio kutokana na albamu yao ya kwanza ya Savage Mode ambayo iliachiwa mwaka 2016 ambapo iliuza unit 131,000 kwa wiki. Sasa utaona the way vile mauzo ya unit yalivyopanda katika albamu yao hii mpya. Ushanisoma eh? Na Wanyamwezi hawajaishia hapo tu, kupitia albamu yao ambayo sasa hivi inafanya poa kitaani kupitia jina la albamu hii inaizungumzia Savage Mode 2, wameamua kuja na bidhaa mbalimbali ambazo zitakuwa na title hiyo ya Savage Mode 2, na bidhaa hizo ni kama nguo, cheni na vitu kaa hizo, au sio? Mimi naitwa Professional Info Quick Tena Mohao Hunter, that's my swag name. Shout out sana kwa yeye ambaye umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ya OSTV Tanzania. Kama bado hujafanya hivyo, jiongeze, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nenda Instagram tunatumia OSTV TZ. Till next time, bye bye. Shout out sana kwa director wangu anaitwa Faisal ambaye anachezesha hizi picha na una enjoy kiroho safi. Kaa hapa hapa, mengi yanakuja, hatukanyagi break.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.